Karibu sana katika kipindi kizuri cha Nuru ya Maisha. Katika somo ambalo Mungu ametupa siku ya leo kinasomeka, ukipoteza muda unaharibu maisha yako. Ukipoteza muda kwenye maisha yako unaharibu maisha yako. Ni somo zuri, Roho Mtakatifu mwalimu wetu atakwenda kutufundisha. Ni mimi Mwalimu Peter ninakukaribisha katika kipindi hichi cha Nuru ya Maisha. Karibu sana, na kuna jambo Mungu atafanya kwenye maisha yako. Somo letu lina kichwa kinachosema ukipoteza muda unaharibu maisha yako. Hatima ya mwanadamu imefungwa katika muda. Muda ambao Mungu amekupa kuishi hapa duniani ni mfupi sana. Na kila muda ambao Mungu amekupa, kumbuka umebeba kusudi lake. Usije ukasahau. Kwa hiyo unapokosa kujua nini ya kupasayo kufanya, kumbuka unapoteza muda. Unapopoteza muda katika maisha yako, uwe na uhakika unaharibu maisha yako. Na sio maisha yako tu, na maisha ya uzao wako. Ukisoma kile kitabu cha Luka ule mlango wa 19 na mstari wa 41 mpaka 44, maneno ya Mungu yanasomeka kama ifuatavyo. Yesu alipofika karibu, aliuona mji, akaulilia akisema, laiti ungalijua hata wewe ya katika siku hii ya kupasayo amani, lakini sasa yamefichwa machoni pako. Kwa kuwa siku zitakuja adui zako watakapokujengea boma likuzunguke, watakuzingira na kukuhusuru pande zote, watakuangusha chini, wewe na watoto wako ndani yako, wasikuachie jiwe juu ya jiwe, kwa sababu ukutambua majira ya kujiliwa kwako. Sasa Yesu ameingia kwenye huu mji. Kilichomfanya Yesu alie ni hao watu hawakutambua majira ya kujiliwa kwao. Na kwa sababu hawakutambua majira ya kujiliwa kwao, maisha yao waliharibu wao wenyewe. Kwa hiyo kilichokuwa kinamuumiza Yesu ni zile hatari zilizokuwa zinawasubiri kesho. Ndicho kilichokuwa kinamuumiza Yesu. Hata leo kinachomuumiza Yesu kwenye maisha yako ni hatari zilizo mbele yako, kwa sababu wewe hutumii muda vizuri. Na hutumii muda vizuri kwa sababu hujui majira na nyakati ambazo Mungu amekuwekea na nini ya kupasayo kufanya. Kwa hiyo siku zote usipojua ya kupasayo kufanya, unapoteza muda. Unapopoteza muda, maanake unapoteza maisha yako. Ni kitu kigumu sana, usije kusahau. Yesu alikuwa anaulilia huu mji kwa sababu haukutambua yale mambo ya wapasayo amani, yaani yale mambo ambayo yatawasaidia kufanikiwa kwenye maisha yao. Hawakutambua majira yake. Inawezekana hao watu wakati wa kupanda hawakupanda kwa sababu hawakujua kwamba haya ni majira ya kupanda. Inawezekana kwenye maisha yao ilikuwa ni kipindi ambacho walitakiwa wakae kimya, lakini hawakukaa kimya. Kwa hiyo wakaharibu hatima zao. Inawezekana hao watu kulikuwa wakati wao wa kusema ulishafika, lakini hawakusema, wakaharibu maisha yao. Inawezekana hao watu ulikuwa ni wakati wao wa kuoa, au kuolewa, lakini kwa sababu hawakujua haya ndo majira yenyewe ya kuoa au kuolewa, kwa hilo tendo halikufanyika, kwa sababu ni majira yake na liko nje ya majira kwa sasa, wako hatarini kwa sababu hawakutambua yale majira ya wapasayo amani kwenye maisha yao. Inawezekana walipewa mitaji, lakini hawakujua kuitumia vizuri hiyo mitaji, manake wakaangamiza maisha yao wenyewe. Inawezekana walipata nafasi ya kwenda shule, lakini ule muda wa kuwa shule hawakuutumia vizuri, kwa hiyo wakaharibu maisha yao wao wenyewe. Sasa Biblia inatupa siri ya kwamba kwa sababu usipotumia muda vizuri kwenye maisha yako, kitu ambacho kinatokea, huwezi kuona hatari zilizo mbele yako. Kwa hiyo watu wengi wanaingia kwenye maumivu kwenye maisha yao kwa sababu hawaoni hatari zilizo mbele. Kwa hiyo hakuna maandalizi ya kutosha ili kukabiliana na hatari zilizo mbele. Madereva siku zote wanafahamu kwenye barabara kunawekwaga alama, ni kumuonyesha kabla hajafika mbele kuna kitu gani, ili awe makini wakati analiendesha gari yake. Kwenye maisha yako usipokuwa na alama mbele ya kukutambulisha kwamba hapa pana hatari hii, huwezi kujiandaa kukabiliana na hiyo hatari au kuikwepa. Kwa hiyo muda, ukitumia muda vizuri kwenye maisha yako, unaokoa maisha yako, unayaponya maisha yako, lakini unayaponya na maisha ya uzao wako. Kwa hiyo swala la kujua majira na nyakati kwenye maisha yako ni swala la lazima kwenye maisha yako, kama unataka siku zote uishi kwa furaha kwenye maisha yako, usije ukasahau. Mkulima anayejitambua anajua majira ya kupanda, anajua majira ya kuvuna, anajua majira gani niandae shamba kwa ajili ya kupanda, anajua. Na wako vijana, mabinti na vijana wa kiume, kwa sababu ya kutokujua yale majira na nyakati, wengi wao wamepishana na waume zao au wake zao kwa sababu tu ya kutokujua haya ndio majira yenyewe, wamepishana nao. Lakini zipo ndoa zimeingia kwenye vurugu na zingine kuvunjika kwa sababu wanandoa kutokujua majira yamebadilika. Kwa hiyo wako wanandoa wanaishi kama vile hawako kwenye ndoa, wanasahau majira yamebadilika. Huwezi kuingia na kutoka kama ulivyokuwa unaishi kabla ya kuoa au kuolewa. Kwa nini? Kwa sababu ya majira yamebadilika. Mahusiano yako na ndugu zako unapokuwa kwenye ndoa lazima yabadilike, kwa sababu majira sio yale. Wako marafiki walikuwa wakija nyumbani wanaingia mpaka chumbani, lakini kwa sababu umeshaoa au kuolewa hawezi tena kufanya hivyo vitu, kwa sababu sio majira yake. Kwa hiyo ukiishi bila kutambua kwamba uko kwenye majira mengine, utaharibu maisha yako kwenye ndoa. Kwa nini? Ukutambua kwamba majira yamebadilika. Majira yamebadilika. Mtoto Kwa wazazi wake, akijisaidia kwenye nguo zake, wazazi hawakasiriki. Lakini kwa kadri umri unavyokwenda, akifanya lile tendo, wazazi hawawezi kukubaliana nalo, kwa sababu sio majira yake. Haya majira anatakiwa huyu mtoto akitaka kujisaidia lazima aseme. Kilichobadilika pale ni muda, sio majira yake. Kwa hiyo hawezi kukubalika kwa sababu ya majira. Kwa hiyo tusipojua majira ya nini kikupasacho kufanya kwenye maisha, uwe na uhakika unaharibu maisha yako wewe mwenyewe. Angalia kile kitabu cha Yeremia ule mlango wa 8 na mstari wa 7. Mungu anatupa mfano mwingine wa matumizi sahihi ya muda. Biblia inasema hivi: naam, koikoi angani ajua nyakati zake zilizoamriwa, na mbayumbayu na korongo huangalia wakati wa kuja kwao, bali watu wangu hawazijui. Mungu anatuambia watu wake hawajui muda, hawajui kusoma nyakati. Ndege koikoi, mbayumbayu na korongo kikawaida hawapendi hali ya hewa ya baridi, bali hufurahia hali ya hewa ya joto. Kwa sababu hii, huko Ulaya ndege hao hupatikana kwa wingi majira ya joto. Wiki kadhaa kabla ya majira ya baridi, winter, kuanza, ndege hawa huwa na akili za kujua kwamba majira ya baridi karibu yataanza, na hivyo huanza safari ya kuja Afrika kwenye joto. Wewe pia inakupasa kuwa na akili za kujua nyakati na majira ya kupasayo kufanya kwenye maisha yako. Mambo matatu ya kukumbuka kwenye maisha yako. Muda ukipotea huwezi kurejesha. Hivyo usikubali kuwaza vibaya katika yale mambo ambayo umetendewa katika maisha yako, au yale mambo yaliyosemwa kwenye maisha yako yakaumiza moyo wako. Usikubali kuanza kuyatafakari kwenye maisha yako, kwa sababu kwa kadri unavyoendelea kutafakari unapoteza muda na unaharibu maisha yako wewe mwenyewe. Unaanza kujinyima furaha katika maisha yako. Usikubali. Waza mambo yale ambayo Mungu amesema juu ya maisha yako. Utakuwa unatumia muda vizuri kwenye maisha yako. Jambo la pili, kusamehe ni njia mojawapo ya kukomboa wakati kwenye maisha yako. Ukiweka vitu moyoni au ukaweka watu moyoni waliokuumiza au kukusema vibaya, ufahamu unaharibu maisha yako mwenyewe. Jifunze kusamehe wale waliokuumiza kwa faida yako, utakomboa wakati kwenye maisha yako. Jambo la tatu la muhimu sana la kukumbuka, kama wewe ulitoa mimba, manake uliua, au wewe ulizulumu haki ya mtu kwa namna yoyote ile, ili upate kufurahisha moyo wako au upate utajiri, kumbuka umetumia muda vibaya, na kwa sababu umetumia muda vibaya, umehatarisha maisha yako wewe mwenyewe. Mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa hiyo Tengeneza na Mungu ili ule muda uliopotea yamkini Mungu anaweza kukurejeshea, ili amani ambayo iliibiwa ipate kurejea kwenye maisha yako. Mungu akubariki sana. Mungu akupe neema ili utumie muda vizuri kwenye maisha yako.